Mpinzani alikuwa bora wapi sana sana ambapo mlishindwa kumpiga?
Mpinzani niseme alikuwa bora kwenye mashuti, wenyewe walikuwa wanajaribu hata wakiwa nje ya box, unaona, lakini niseme tu ndo ubora wao huyo, lakini sisi tulikuwa tunaingia mpaka ndani ya box kwao tunawachezea hivi na hivi, lakini nafasi haikuwa vizuri. Ndio.
Hivyo ambavyo umeutazama mchezo, umeona Mbeya City kabla ya mchezo huu ilikuwa inaongoza ligi, unaiona ikiendelea na consistency nzuri kwenye ligi msimu huu?
Yes, lakini sio kabla, mpaka saizi tunaongoza ligi hivi manake sita, si tuna saba, yani haijalishi nani amecheza, chochote kinaweza kikatokea.
Wakubwa hawajacheza.
Bado sisi tunaongoza licha ya kunini, licha alo, si tuko pamoja? Safi, bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu consistency ya Mbeya City bado iko juu sana. Ukiangalia zewe ambavyo imefungwa tumefungwa goli 2, lakini mchezo ukabadilika, wakaanza kwa nini kuforce kule. Yes, penalty zito na nili watu wanaangushwa ndani ya box. Nisiwe msemaji sana kuhusiana na hayo mambo, nisiwaingilie marefa, lakini kwa nanilia kawaida zile zilikuwa ni penalty juu yetu, lakini sijui walitumia mbinu gani za kutafsiri kwamba sio penalty, lakini game ya leo ilikuwa nzuri upande wetu sisi Mbeya City.
Umezungumzia swala la marefa, maana yake ni kwamba ni kama mmeonewa kwa matokeo haya.
Astaki niseme sana, sijui wametumia vigezo gani, ila sisi ambao nilikuwa huku nikaona kabisa pale mtu amelazwa ndani ya box, na mimi pia kama unavyojua wachezaji la UEFA I know ball. Alafu kuna ile pale moja ameshika pale mchezaji wao wa Prison, lakini refa sijui ametumia, bado tunarudi kule kule, sijui vigezo gani, maana sheria huwa zinabadilika anytime.
Mchezaji wa UEFA, ni kama wiki ilikuwa imekuanzia vizuri sana baada ya Man U kushinda, lakini leo shughuli imeenda kuwa tofauti. Ni maumivu kiasi gani kwa upande wako?
Ya niseme maumivu, I say nilikuwa na happy, nilikuwa na good mood, lakini baada ya saizi narudi kwenye kule kule tu bad mood. Lakini all in all team zangu zote mbili Mbeya City naiona bado tuna kwenye zile pale top 3 pale juu za naiona Mbeya City pale, lakini all in all naiona Mbeya City msimu huu ndo bingwa, ndo bingwa mpya Mbeya City. Yes.
Mboneke, tumekuwa tukikutazama wakati timu inashangilia hasa hasa majukwani hapa. Kuna namna wewe ulipooza licha ya kuwa watu walikuwa wanaamka. Ni kwamba ni maumivu sana au ulichoka?
Yeah, niseme tu Mbeya City wameni surprise. That's why niseme niliishiwa power.
Uliishiwa hapa.
Niliishiwa power kwa sababu gani? Baada sasa ya kuona Mbeya City kile ambacho nilikuwa nakitegemea wameni surprise. Mimi nilikuwa nategemea bwana Mbeya City kwa saizi ndo timu ambayo inafanya vizuri sawa kuliko timu yoyote unayoijua wewe hapa, sawa. Leta timu yoyote kwa saizi ligi kuu, timu ambayo inafanya vizuri ni Mbeya City. Yeah, kuna watu kuna nani?
Najua hawezi kuvumilia.
Kipotoshi njoo, njoo, Kipotoshi njoo. Njoo. Njoo hapa pita. Yes. Na unahojiwa utajibu, tulia hapa.
Kipotoshi, pole, ni kama wiki ngumu sana kwako.
Yeah.
Nachoka mzee wenu Mwandambo kwa kweli.
Ngatele, ngatele.
Ni wiki ngumu sana hasa ukizingatia timu yangu ya Liverpool tuweze kupoteza.
Ndio nikusaidie.
Umepoteza na nani? Nyosha maelezo na nani? Sina Manchester eh?
Kwa hiyo nikajua leo nitajifariji kidogo na Mbeya City. Tumefungwa tena na vibonde wengine Tanzania Prisons. Kwa hiyo
Yeah. Na Kipotoshi concentrate.
Eki hapa.
okay, sawa. Kwa hiyo hali imekuwa ngumu kidogo. Kama nilivyosema, mimi lawama zangu nazitupa zote kwa wachezaji, hawakuwa makini kwa mchezo wa leo. Ya, hilo tu. Kwa sababu tumekosa magoli ambayo angekuwa makini tungeshinda, lakini pia 50% katika 100 namlalamikia golikipa.
Mchezaji la UEFA.
Na
Vipi bwana ndugu yangu, nilikuwa naona dakika kama ya 70 ngapi ukakaa chini kabisa kipindi cha pili. Shida ilikuwa nini?
kumbe wewe umechelewa. Hao wengine nao waliniuliza nikasema nimeishiwa pawa. Kumbe wewe ulichelewa kuniuliza. Kwa hiyo baada ya kuona tunaongozwa goli 2 nikakaa chini na tafakari nifanyaje? Unaona, ya siwezi nikafanya chochote, nipo mbali, nimwambie kocha huko sisi tuna hivi na hivi, lakini niseme ni mpira. Ni mpira. Kwa hiyo nikaishiwa nguvu kutokana na timu yangu imenisurprise kutegemea kufungwa kama alivyosema my brother na vibonde. Ya Prison ni vibonde bwana, vibonde wetu hao.
Dabi unasemaje ni vibonde? Manake na mabao kwanza yale yalikuwaje? Manake yalifungwa upande wako. Tuambie manake Kipotosha ametoa mtazamo wake, amesema kwamba ana asilimia chache anamlaumu Beno kwa sababu ni professional, lakini magoli namna ambavyo amefungwa yeye anapeleka lawama zake. Wewe umeyatazamaje kiupande wako?
Niseme magoli ambayo kwanza mbinu ya moja ya mbinu waliotumia Prison baada ya kurudi sasa hapa, kocha wao akasema Nje huo una shoot kwa sababu alikuwa anashindwa kuingia na ubora wa mabeki wetu ulikuwa hali ya juu, kwa alikuwa anashindwa kuingia ndani. Kwa hiyo wenyewe walicho win ni kushoot nje ya box, unaona? Kwa hiyo ile goli la kwanza akashoot ikafanya deflection ikamgusa haya Mbegu, na magoli ya deflection ni ngumu sana kudaka kwa goalkeeper yoyote yule pale, sawa? Kwa sababu inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ikafanya nini Kiingereza nimesema nini? Deflection. Umesoma kaka, unaelewa? Ikapiga deflection, kwa hiyo Beno aka yani hivi, kwa hiyo kule deflection mpira ukamchanganya ikaingia. Lakini goli la pili ni ubora wa striker, sijui striker ile akapiga shoot. Basi niseme tu ndo hivyo.
Vibondo kawafunga. Bwana, vipi Eliud kuja ujio wa Eliud?
Pia unachangia kwa sababu Eliud game ya kwanza hapo.
Yeah.
Eliud game zote Eliud asipokuja tunashinda.
Sio ya kwanza, game zote tunajaja.
Hii hapa amekuja tumefungwa.
Kwa hiyo ombi letu sisi asirudie kuja uwanjani.
Asije tena uwanjani
Kwanza hayupo, kashakimbia.
Kama atakuja bora awe anakaa kule.
mpaka sisi bodi tukae tuangalie, je, anahusika kwenye hii hapa nini? Hizi hujuma za kwa nini amekuja tumefunga?
Na akija asichanganyikane na sisi.
Bora akae hata kule VIP.
Akae na wazee kule basi.
Akae na CEO wa Mbeya City.
Kwanza mtu aliyeoa asihusike na sisi kwenye game kama hizi za vijana.
Yeah.
Yeah.
Kuoa ndo sababu nadhani.
Si amepewa muda mchache sana, saa 12 rudi nyumbani. Kwa game imeisha home, lakini tunashukuru mchezo umeisha. Tuko hapa kwa sababu sasa hivi ni uwanja wetu wa nyumbani, tutautumia baadhi ya game. Kwa namsubiri JKT Tanzania hapa hapa.
Ni hapa hapa
Baada hapa uwanja ukikamilika kule home tunarudi sasa.
Pole sana, imekuwa wiki mbaya sana kwako.
Kabisa kabisa mzee wangu. Na sio tu hapa, hata nje ya uwanja kuna mengine napitia.
Kweli?
Tusiongee sasa.
Usiseme kwamba ni issue ya mapenzi, tusitangazie watu.
Haya bwana.
Asante.
Twende sasa.
Labda
Basi.
la mwisho labda niwasalimie bibi yangu yuko Mbeya. Shalom shalom, nawapenda.
Unasali wapi?
Niwache na Yohana 3 mstari wa 16 unasema, sijui unasemaje.